Endelea mashaka na kutoaminiana kwa wanandoa waliokula samaki mbichi. Mnapoanza maisha ya ndoa, ile mienendo mliofanya mkiwa vijana, ukiona tu unaenda wapi? Mbona unavaa hivi? Akiaga tu, unajua shangazi amesema ametuita. Maana si ndivyo mlivyokuwa mnaambizana? Mama nimemwambia ninaenda field, tutakaa miezi miwili, lakini kiukweli field ni mwezi mmoja. Akiaga tu unaenda wapi? Mambo yako hayo. Mnaanza kugombana. Ukiangalia kwenye chatting zao kwenye simu, wanandoa ambao walikula samaki mbichi, mienendo ya mawasiliano yao haina amani, ni mashaka tu. Kichefuchefu hicho kitakula milele na milele. Lakini kukosa sauti thabiti katika malezi ya vijana wao dhidi ya mienendo ya zinaa. Unapotaka kukemea, ile flashback inarudi kwenye akili yako wewe ulioyafanya ukiwa kijana. Hicho ni kichefuchefu. Watoto hawajui, jamii haijui, lakini akili yako huwezi kuidanganya. Huwezi kuidanganya. Kichefuchefu. Mahusiano yaliyovunjika na talaka. Kwa sababu yawezekana walioana si kwa kuangalia mambo mengi, walikimbizana maana tayari kulikuwa na kiujauzito. Hawakuangalia mambo mengine, hawakuangalia kama ni mvivu au mchafu, hawakuangalia kama huwa ana matusi, hawakuangalia kama ana heshima au hana. Mnapokuja kukutana, kumbe tendo la ndoa ni kipengele kidogo sana katika mzunguko wa maisha yenu yote. Na hivyo kumbe ajenda mama hamkuziangalia. Mahusiano yaliyovunjika na talaka ni matapishi na kichefuchefu cha kula samaki mbichi kabla ya wakati wake.